Kwa majina naitwa Josphat Kiprono. Mimi ni chairman wa Kasaboda Youth Group ambayo tulianzisha on 2013. Tulianza kama vijana ambao tulikutana field kwa bodaboda. So tukakutana tukaulizana ni nini tutafanya tusaidiane kama vijana. Tuliapproach Uwezo ambao wametusaidia pakubwa sana.
Wakati tuliapply hiyo pesa na tukafaulu, tukawa kwa hiyo group tukasema juu kazi yetu ilikuwa ni ya transport sana, wacha tununue motorbikes mbili, alafu tuajiri vijana wawili.
Tukafanya fanya naye, and then after some times tukaiuza hii pikipiki moja na tukaongeza na savings yetu kidogo, tukafungua hardware. Hardware ambayo ikaendelea ikaendelea ikatuboost mpaka sasa tunapoongea, at least tunapata kitu. At the end of the day hatuwezi sema tutaenda kwa mlango ya mtu tuombe tufanye nini, but at least tunasaidika.
Hata ingekuwa bidii yetu hatungefika mahali tuko kama ingekuwa pesa ya Uwezo, sababu pesa ya hii pikipiki zetu tukipata pesa kidogo bado utajichunga nyumbani ufanye nini nini, lakini tulipopata hiyo pesa ikuwa kwa jumla hivyo kwa 200 iliweza kutusaidia sana.
Wamama wenye wako kikundi, ningependelea kuambia hawa kama mama, ukikaa na vijana, ukikaa pamoja mkiwa mix up, kila mtu anapata mawaida. Unajua ukikaa na wamama sana utapata ya wamama peke yake, huwezi pata ya wanaume. Lakini ukikaa na hawa vijana na wakwambie mawaida yao, muelewane, naona kama ni stronger kuliko hii ukiwa na wamama peke yao. That is why mimi nilikaa pamoja na vijana na nikaona hii kikundi kukaa na vijana tukifanya kazi pamoja, kazi inaendelea vizuri sana.